Bwana, Tanzania kuna wale wasanii ambao wametoboa kimaisha kupitia sanaa ya mziki, lakini hawana kipaji chochote ila tu ni ule umbo, mwonekano wao ndio unawabeba, ndio maana basi wameweza kuwa maarufu. Tunakwambia basi hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, kuna wasanii wa kike ambao wametoboa kimziki la wana kipaji kabisa cha kuimba. Na wametoboa tu basi ni kutokana tu na muonekano, labda wa sura zao, maumbile, lakini pia wako na zile nyota. Lakini kwa mfano mwanadada Gigy Money, Amber Lulu, Hamisa Mobetto na ya hapo bwana ni wanaimba mziki, lakini pia kuna baadhi ya ngoma ambazo zimetake attention sana, zimewapa attention kwenye media kubwa kuliko hata za wanamziki wa kike ambao wana vipaji halisi vya kuimba. Kukaa kwao uchi kwenye videos ndio basi kumwafanya basi baadhi yao kazi zao kuweza kubebeka, na hii hapa basi na wamefanikiwa basi kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wanapenda basi kutazama picha za utupu, kwa wasanii ambao ni uchwala tunaweza tukawaita, ambao wakiachia video zao zinatembea sana kwa kiasi chake. Unajua bwana, mtu anampenda mtu fulani, anampenda msanii fulani labda kutokana na anavovaa uchi, akiposti picha zake kama mwanadada Gigy Money mara nyingi sana au Amber Lulu, wamekuwa ni wasanii ambao mara nyingi wameendelea kuposti picha zao zikiwa wakiwa utupu, na vitu kama hivyo hapo. Kwa imeendelea basi kuonyesha basi watu kuendelea kutaka kuwasikiliza zaidi, na ndio maana basi unaweza kukuta labda msanii labda Maua Sama anaweza akatoa ngoma. Unajua Maua Sama bwana ni msanii ambaye anaimba, yani ana kipaji cha kuimba. So unaweza kukuta labda ngoma ya Maua Sama ametoa ngoma nzuri sana, ngoma ambayo ina mantiki na ameimba to the maximum, lakini ukaja kusikiliza ngoma ya mwanadada Gigy Money, unaweza kuona hapo kuna utofauti kwamba labda Maua Sama ambaye anajua sana kuimba ukakuta ngoma yake haijatembea sana kama ambavyo imekuja kwa mwanadada Gigy Money. Ni kutokana tu na Gigy Money yuko na fan base kubwa na watu wengi labda wanapenda kumfuatilia kutokana na mtu ambaye anapenda sana kuongea au ni mtu ambaye mara zote amekuwa akipiga those pictures ambazo zinamuonyesha utupu na vitu kama hivyo hapo. So basi all in all, basi ifikie mahala basi tuache kuwasupport hawa watu ambao wanakaa uchi, maana hawezi kupata hizi tuzo za BET, zile Afrima, Grammy na vitu kama hivyo hapo. Basi zaidi tuweze kuwasapoti wale wenye vipaji vya ukweli hata kama hawana uzuri, kutokana basi na hata bata pia ana uzuri, lakini kuimba ndio hawezi kuimba. So let's support wale watu ambao unajua kabisa wana uwezo wa kuimba, wako na vipaji vya kuimba, tuache kuwasapoti hawa wasanii uchwala ambao yani sauti zao haziwabebi au sauti zao hazina mvuto kabisa za wa kuimba au hawana kipaji cha kuimba. Tunakwambia basi hapa in the 30 video, forget to like, the comment and subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Basi ambaye nakuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.